Hiyo wakazi wa jiji la Dar es Salaam wataanza kunufaika na kuondokana na adha ya usafiri inayokabili kwa muda mrefu kutokana na msongamano wa magari kufuatia uzinduzi wa mabasi yaendayo haraka unaotarajiwa kufanyika kesho. Tupate taarifa kamili.
Uzinduzi huu wa mabasi mawili utafanyika ikiwa ni maalum kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wakufunzi wa VETA pamoja na madereva, ambapo zaidi ya madereva 1000 walituma maombi na kwamba madereva 130 wenye sifa zinazokubalika ndio watakaopatiwa mafunzo, huku idadi ya madereva itaongezeka kulingana na mahitaji na kufikisha madereva 400 wanaohitajika kuendesha mabasi hayo. Akizungumza na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari, mkurugenzi wa UDA RT ambaye pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Madereva Daladala mkoa wa Dar es Salaam DARCOBOA, Sabri Mabruki, amesema kuwa wakufunzi kutoka nchini China ndio watakaotoa mafunzo hayo kwa muda wa mwezi mmoja, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa umma wakiwemo abiria ya namna kutumia barabara zinazotumia mabasi yaendayo haraka.
Ni matumaini yetu kuwa hatutegemei kuwa kutakuwa na mpiga debe katika mfumo huu, hata kuwepo kwa sababu haihitajiki. Ni mfumo ambao gari linakuja kituoni, litakuwa na dereva, hata kondakta hatakuwemo ndani. Ni mfumo ambao unalipa nauli kwa kutumia kwa kadi. Mafunzo yatatolewa of course kabla hatujaanza utaratibu huo, na ukishalipia unaingia kwenye gari, kwenye basi, unakwenda zako. Kwa hiyo wapiga debe hawatohitajika.
Aidha amesema takriban mabasi 76 yanatarajiwa kuanza kutoa huduma ya usafiri katikati ya jiji la Dar es Salaam mwanzoni mwa mwezi Oktoba mwaka huu, na kwamba yatakuwa yakitumia dakika 20 kutoka Kimara mpaka Feri, na kila baada ya dakika 5 kutakuwa na basi linalopita katika kituo ambapo hakutakuwa na utaratibu wa kusubiri abiria mpaka basi lijae. Kwa upande wake, afisa fidia wa DART Deusdedit Mutasingwa amesema jumla ya vituo 10 vitatumika ambavyo ni Kimara, Ubungo, Shekilango, Manzese, Magomeni, Fire, DIT, Kisutu, Halmashauri ya Jiji, Posta ya zamani na Feri.
Kwa hiyo sasa kuanzia hapa sisi ni jukumu letu sasa kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanafanya shughuli ambazo si halali kwenye ushoroba wanaondoka. Mkakati wa kuwaelimisha wananchi umeandaliwa, na kama ambavyo alikuwa amezungumza mwenyekiti hapa, ni kwamba tunapofanya uzinduzi ule kesho, kutakuwa na tenti pale ambalo litakuwepo kwa takriban wiki nzima, watu kuja na kuendelea kuuliza maswali ili umma uweze kueleweshwa.
Ni dhahiri kwamba hizi huduma zitatolewa kwa kipindi ambacho huduma zitaanza, vituo asilimia zaidi ya 90 vitakuwa vimeshakamilika. Kwa hiyo tuondoe wasiwasi kwamba huduma hizi hazitawafikia baadhi ya watu wa baadhi ya maeneo katika hii corridor.
Mwaka jana Umoja wa Madereva wa Daladala mkoa wa Dar es Salaam DARCOBOA waliungana na UDA RT kwa ajili ya kutoa huduma ya usafiri wa mabasi yaendayo haraka, na kwamba walishapewa mkataba na serikali kwa ajili ya kutoa huduma hiyo. Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandus Zelamula wa Channel 10.